Mgombea peke yake hawezi kushindana na huu mfumo. Ni wajibu wa wananchi kuwa na hasira ya kupinga waziwazi na kukataa mfumo huu. Siasa ndio inaamua maisha yao ya kila siku, ndio inayoamua nani anyang'anye mbaazi, ndio inayoamua wapi wapate maji na wapi wanyimwe maji.
Wakili Kong'oke amesema kwa miaka ya hivi karibuni demokrasia imekuwa gharama kubwa haswa kwa dunia ya tatu, na Chadema wamekuwa ni wahanga wakubwa.
Nao watendaji wa kata na watendaji wa vijiji ambao wanasimamia uchaguzi wa serikali za mitaa, ambao bayana na wenyewe wanajitokeza na kusema wao ni wana CCM, wala hawafichi. Kwenye vikao vya CCM na sherehe za CCM wanavaa nguo zao na wanashiriki. Kwa hiyo kiukweli kabisa mimi binafsi sina imani na wasimamizi wa uchaguzi.
Baadhi ya viongozi waandamizi wa Chadema wameelezea changamoto hizo kwa undani.
Wengi wameendelea kutishwa na viongozi wa Chama cha Mapinduzi wakishirikiana na viongozi wa serikali, wakishirikiana na jeshi la polisi la wilaya ya Kiteto. Wengi wamekamatwa, wengine wametishiwa kubambikiwa kesi, wengine wametishiwa kubambikiwa mpaka kesi za mauaji ili tu wasiweze kugombea nafasi za serikali za mitaa.
Sisi kama Chadema tulichukua hatua zifuatazo. Kwanza kabisa kuwafuatilia wagombea wetu ambao walikuwa wamekimbia, wametoweka. Lakini pili, tukaendelea kufanya harakati za kuhakikisha kwamba wanapatikana, lakini baada ya kupatikana tuhakikishe kwamba wamechukua fomu na kuzijaza na kuzirejesha ili waingie kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi wa serikali za vijiji.
Wakizungumza na EATV, baadhi ya wanachama wa Chadema hapa wanasema.
Vitisho vipo na mgombea mmoja yupo sehemu moja inaitwa Marimogo ambaye anaitwa Salim Rashid Chambali, katibu wa tawi la Marimogo ambaye ni katibu wa CCM, anamuingizia vitisho vya kumwambia kwamba bwana, ukijaza fomu ya Chadema basi wewe utaacha ufunguliwe kesi ya kufungwa moja kwa moja. Kwa hiyo hakuna sababu ya kujaza fomu ya Chadema.
Niliwahi kutishwa siku za nyuma. Sikutishika na mpaka leo niko Chadema. Ningetishika ningejitoa na ningekuwa mwana CCM, lakini sikuona sababu ya kwenda CCM. Mwanasiasa unapoenda kwenye mikutano ya CCM, wakikujua wewe ni mwana Chadema, ukiwauliza maswali ya msingi ni kwamba wanakutengenezea kesi, wewe ni unaharibu taratibu za, yani unavuruga, yani unaleta vurugu kwenye mkutano wa CCM.
Nikiripotia EATV kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.